Sana ndugu meneja mzima Masud, mambo yanasemaje?
Mimi niko poa kabisa. Mambo yako vizuri.
Pambe kabisa.
Pambe kama pambe.
Hebu nipe sifa za kwanza kama tatu za mtu kumiliki mzuzu kama wako.
Kwanza unajiamini.
Ehe.
Ehe, unajiamini ukiwa na mzuzu kama wa kwangu.
Mm. Mm. Ndio.
Pili, inakuongezea mwonekano pia.
Muonekano wa kiblazameni au
Ehe, unakuwa na mwonekano wa kibrazameni pia.
wanaume?
Ehe, unaonekana mwanaume rijali.
Mm. Mm. Ndio.
Yeah, unamiliki ndevu zako.
Na umiliki ndevu zako za maana.
Cha pili unaonekana una hela.
Cha tatu una hela.
Cha tatu unaonekana una hela kwa sababu tunajua ukiwa na ndevu matunzo pia inatakiwa.
Mm. Eh. Kumbe zinatunzwa.
Yeah.
Hivi zinatunzwaje?
Zinatunzwa kwa mafuta tu mazuri.
We. Na ndio maana zinaona ziko safi.
Mhm. Yeah, ziko safi zimenyooka.
Wengine wanakuwaga zinakuwa chafu mpaka mtu upendi ndevu. Mamangu alikuwa anasema, glasi yangu usimpe na mandevu yule kama machafu.
Eh, eh,
Lakini weza kwako ziko safi kabisa.
yeah, ziko safi na matunzo.
Matunzo. Turudi sasa Farhem, ndugu meneja.
Naam.
Niambie sifa ya kwanza ya mwanamke mnene kama mimi.
Mm.
Akifika kwa fundi, anajichagulia mshono, unamchagulia?
Sifa ya kwanza akifika kwa fundi tunamchagulia mshono kwanza. Pia anaweza akaja pia na mshono wake ila tunamshauri.
Asichague mwenyewe. Mm.
Kwa kutokana na umbo lako jinsi lilivyo, inapendeza ukishona mshono huu hapa.
Mm. Mm.
Ndio inapokuwa.
Ah, hakuna anayelazimisha.
Hamna. Kuna wapo wengine wanalazimisha ila tunajua tena FARHEM.
Eh. Ah,
Tunamshauri ile. Unajua ukitaka vile unavyotaka wewe, nguo inaweza isikupendeze, afu ukatulaumu tena mafundi, oh, kwa hiyo sisi tunakiepuka.
mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukifuata ushauri wetu, ukikushonea utapendeza.
Ndio. Unapendeza kama mimi hapa.
Hata ukienda huko sifa zinakuwa ni nyingi.
Mm.
Mbona umeshona wapi hapa?
Pendeza kabisa. Na kitenge changu safi kabisa, nimenoga kwa kusema kweli kutoka Farhem.
Ndio inakuwa.
Kwa hiyo wewe mwenyewe hapo una kitenge chako, wala usilalelale huko. Hapa bwana unanoga na unapendeza. Kama tuongelee mitindo ambayo sasa hivi ipo katika chati.
Naam.
Mitindo mnakuwa mnaipata wapi?
Mitindo, unajua sisi ni madesigner.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa designer lazima inabidi uwe smart mwenyewe jinsi ya kudesign.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukimwangalia mtu jinsi alivyo, unajua huyu umbo lake lipo hivi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitamdesign kwa design hii ili nguo akija kuivaa itampendeza.
Mm. Mm. Hakutokana na umbo la mtu.
Kutokana na umbo la mtu na jinsi alivyo.
Ah, turudi kwenye maharusi ambako na nyinyi nimeona mnashona nguo za harusi za aina gani?
Naam. Nguo za harusi tunashona nguo aina zote kama suti, kuna hizi kaftan pia, haya mashela.
Mm. Mm. Ukizungumzia kaftani ni nini hiyo?
Kaftan ni zile casual.
Okay. Mm.
Kuna kama wa Nigeria sana ndo wanapenda kushona zile nguo, vishati fulani hivi vimedesigniwa na suruali yake.
Mm. Mm.
Inakuwa sio kama koti ile nzito, inakuwa muundo kama wa shati fulani.
Okay. Nimeona na kanzu pia. Kwa hiyo kanzu za harusi mnatengeneza?
Sisi ni kila kitu.
Kanzu, nimeona kanzu kama imetoka Dubai.
Kanzu, kama imetoka Dubai hiyo, tunakupima vizuri, tunakufanyia decoration, kitu inakuwa fresh.
Mm. Mm. Unachokitaka wewe.
Unachokitaka sisi tunakupa.
Uji kabisa. Na nguo za shela zile mnafanya?
Zote hizo tunashona.
Mm.
Haina eti ile nenda sijui nenda kukodi sijui a a.
Aina.
Sisi tunakuchukua vipimo, tunakuonyesha material tulionayo, tunakutengenezea kitu kizuri.
Mm. Mm. Mambo
Mambo yanakuwa ng'ari ng'ari.
yanakuwa ng'ari ng'ari.
Yeah.
Ya, sasa nimeona sasa hivi kuna wimbi ambalo wanawake maharusi wamekuwa wakifikia, amekaa kwenye ukumbi anashindwa kupumua.
Mm.
Yaani imekuwa ile juu juu inakuwa.
Mm.
Hebu tuiongelee kidogo. Ni design lazima umbane.
Mm.
Mnazingatia nini kwenye hili? Na hapa ikoje?
Ile tunatengeneza shape ile.
Ni shepu.
Ile shape.
Ehe.
Unajua
Kidogo.
wanakuwa na vitambi. Sasa ili tukifiche kile kitambi, yani ile tumbo ile tulifiche, kwa lazima
Mumzibe.
ili nguo kidogo ichonge, umbo lionekane. Likionekana nguo inakuwa pambe.
Unawashauri nini maharusi kabla ya ndoa?
Mimi maharusi kabla ya ndoa nachotaka kuwashauri, tupende kufanya mazoezi, alafu tupunguze kula vyakula vya mafuta na vya sukari.
Mm.
Kwa hiyo tukifanya mazoezi, watu wengi wanaenda gym.
Mm.
Nakata tu.
Ukienda gym ukikata tumbo kidogo umbo linakuwa linaonekana mashallah.
Hata nyie hampati tabu.
Hatupati tabu. Kwa hiyo sisi tukija hizo kubanwa sana, wewe unashindwa kupumua.
Turudi sasa katika Farhem, nini malengo yenu, nini ambacho kinakuja mbele katika style?
Malengo yetu sisi ni kuifanya ni style itambulike, yani kuifanya dunia ielewe kitu gani sisi tunafanya katika fashion.
Kipi ambacho nyinyi mnajivunia ni tofauti na watu wengine Farhem?
Sisi tunachojivunia ni uhodari tu wa kazi yetu. Ndio tunajivunia, tunatoa kwa wakati, finishing kali, ndio tunachojivunia Farhem. Na bei zetu kidogo ziko chini.
Ziko chini. Unasikiliza taarab kidogo?
Msanii wa taarabu, kuna huyu dada anaitwa nani? Aisha Mashauzi.
Isha Mashauzi mwenyewe au mdada wa Isha Mashauzi?
Huyo huyo Aisha Mashauzi mwenyewe mwimbaji.
Aisha Mashauzi mwenyewe namkubali. Na siku hizi anawapenda mabenteni kweli. Akikuona naona atazimia kabisa.
Toba.
Isha, chimbo lingine yule sikazingua. Huku kuna Masudi, unamwonaje hapa? Kitu hiki hapa kipya kutoka Farhem. Kwa hiyo nyimbo gani unaipenda Aisha au unampenda Isha Mashauzi? Maana kama unamjua hauwezi kumuona kwenye nyimbo ile tu. Utakuwa unamfuatilia fuatilia.
Taarabu sifuatiliagi sana, ile nyimbo naipenda.
Unaipenda. Unampenda Isha. Ukizungumzia yeye ni mtu ambaye anaweza kubadilika kwenye kitu chochote. Ndio sifa kubwa unayompendea?
Ndio hiyo. Unajua wengine wamebase tu kani taarabu taarabu, ila ukimleta ukimswitch kidogo huku anashindwa.
Ndio hiyo. Anashindwa. Kwa hiyo yeye anaweza kujichanganya. Nimlete na wewe umshonee piece mbili.
Nitafurahi sana.
Isha, tunahamia huku bwana. Yule kama anazingua tupa kwenye dustbin. Masudi yupo hajaoa, haujaoa au sije nikapigwa kwenye mawe NGV.
Unaweza ukapigwa.
Lolote la kusema kuhusiana na Farhem na hususan katika kujipanga kwenu kwenye kuhakikisha mwaka huu watu wanapendeza sana.
Mi niwaombe tu wateja zetu watuamini, tunashona nguo zetu nzuri, tunatoa kwa wakati na bei zetu kidogo ziko chini.
Ziko na mnawafuata mlipo, mmeniambia.
Na tunawafuata, yani sisi tunakufuata popote ulipo.
Vipimo kila kitu.
Vipimo tunakuchukua, tunakushauri pia na materials, tunakutolea jumba. Kama jumba unataka, jumba linakuwa kama jumba.
Basi linakuwa kama jamani, nina jumba mimi, lisubiri linakuja na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo si nikitinga lile jumba na wewe unatinga hili hapa, tunaenda sawa.
Mimi inabidi tuende sawa.
Ehe, basi jamani, kwenye kipindi kingine utaona mimi sasa nikiwa ndani ya jumba. Maanake watu wanajua vibonge na ngai hatupendezi kwenye hii Kaunda Suti. Lakini kwa mara ya kwanza nataka kusurprise Sakina ndani ya Kaunda Suti. Mimi nikushukuru sana meneja. Labda namba zako?
Namba zetu ni 0698 105 452.
Wanapatikana Kinyerezi, lakini wanakufuata popote ulipo. Hapa ukitaka nguo, vitenge kama vyangu za harusi, send off, mama harusi upendeze ukumbini wa kuulize, na mengine mengi, watoto wakubwa. Karibu sana Farhem, wanakupendezesha, unanoga na mambo yanakuwa mazuri sana.
NG'ARING'ARI.